Tunafuata sasa na Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. John Pallangyo na Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Na mimi ni unge mkono hoja taarifa za kamati zote mbili, na kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita kwenye mambo mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam BRT. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze kamati yangu ya uwekezaji. Tumefanya kazi ya kutosha pamoja na kwamba muda wakati mwingine ulikuwa sio rafiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji uliofanyika na serikali BRT ni uwekezaji mkubwa sana, lakini tija yake haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu umefanyika katika awamu tatu. Awamu ya kwanza na ya pili imetumia bilioni 847. Awamu ya tatu imetumia dola za Kimarekani 148.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya kwanza imekamilika. Awamu ya pili kwa asilimia 55. Lakini nini ilikuwa malengo ya uwekezaji wa eneo hili? Ilikuwa ni kupunguza changamoto ambayo wanaipata wananchi wa Dar es Salaam. Lakini pamoja na hiyo awamu ya kwanza kukamilika, tija yake ikoje? Changamoto bado ni kubwa. Naomba nishauri mambo yafuatayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia kwanza kwenye mabasi yenyewe yaliyopo ni 100, wakati yaliyokuwa yanahitajika ni 305. Kwa hiyo bado hatuwezi kufikia malengo ya kuondoa hiyo changamoto ambayo wanaipata Watanzania wanaoishi Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ni za mkopo. Yaani awamu ya pili wana mwaka mzima hawajapata mkandarasi wa kuendesha, wakati tumechukua fedha za mkopo. Huu ni uwekezaji ambao hatuwezi kufurahishwa kama kamati, kama bunge. Tunahitaji uwekezaji wenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishauri serikali badala ya kulipa mkopo ambao utakuwa hauna faida kwa Watanzania, tuchukue hatua za haraka kutafuta mtu ambaye anaweza kuendeleza hili jambo kwenye hii awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna eneo ambalo lilikuwa linajaa maji pale Jangwani. Tunajua kwamba kuna fedha zimepelekwa pale, wachukue hatua za haraka ili jambo hili tuweze kufikia malengo ambayo tulikusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda haraka kwa sababu ya muda, lakini miundombinu yote iboreshwe ili tuone malengo ya uwekezaji ambao serikali imeweka. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya jambo kubwa kwenye hili eneo. Si jambo baya kusema kwamba serikali imefanya vizuri kwenye hili eneo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kufanya vizuri na fedha ambazo tumewekeza hapa zaidi ya trilioni 27, usimamizi ukoje kwenye eneo hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwekeza fedha zote hizi alafu stesheni za mizigo zikakosa barabara. Hili jambo kwani lilihitaji nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri kulingana na uwekezaji uliofanyika kwenye eneo hili tulipe kipaumbele kuboresha miundombinu kwenye hizo stesheni za mizigo. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba kuna hujuma zinazoendelea kwenye hiyo miundombinu. Kama tumewekeza zaidi ya trilioni 27, tunashindwa nini kufunga kamera kwenye hayo maeneo ili kuonyesha tija ya uwekezaji ambao tumeufanya? Na ishauri serikali, ni jambo muhimu tulisubutu, ambayo leo tukisimamia vizuri eneo hili yawezekana tukawa mfano wa kuigwa upande wa Afrika na Afrika Mashariki. Lakini tusiposimamia vizuri itakuwa ngumu. Na kwenye eneo naweza nikashauri, wajibu wa kamati hii ni kuona tija ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukajikita serikali kwenye kutengeneza miundombinu. Kama kwenye usimamizi bado ni shida, tuwatafute wawekezaji waje na treni zao kuja kuendesha kwenye miundombinu ambayo serikali tumewekeza, kwa sababu shida ni kubwa sana kwenye usimamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, linaweza likaonekana ni jambo geni, lakini kama hata ndani kwenye huduma zake bado ni hafifu ndani ya treni. Kama sisi tutajikita kwenye miundombinu peke yake, alafu wakaja wawekezaji tukafungua milango wakawekeza, tunaweza tukaona tija ya uwekezaji kwenye hili eneo ambalo tumewekeza kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, unaona hizo huduma za humo ndani Tunaona kazi kubwa ambayo alifanya Mheshimiwa Rais upande wa Royal Tour. Lakini haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka jioni, Dar es Salaam mpaka Dodoma ni hilo moja tu, Royal Tour, Royal Tour. Watu wanaokuja ni wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri tunaweza tukatumia pia hata hilo eneo kwa ajili ya matangazo na watu wakalipa, serikali ikapata fedha, matangazo mbalimbali. Watu waliomo mle ndani wengine ni wageni, wakanufaika na treni badala ya kupanda tu, lakini wakanufaika kuangalia yale matangazo na wakawekeza kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Aida. Mheshimiwa Dr. John